Karibu kaka, karibu kaka. Hapa ndo nyumbani kwangu. Jisikie huru kabisa. Mimi naishi hapa hivi. So usishangae, karibu nyumbani. Karibu ndani, karibu ndani. Hapa ndo tunaishi pamoja.
Sasa kwa nianza na viatu ama
Uliacha hapo nje?
niache hapa nje?
Eh.
Oh. We.
Ingia Bakari. Bakari gani? Ai, Bakari yani. Una mabadiliko gani? Hapa ndo nyumbani.
We.
Usishangae, karibu nyumbani. Hapa niko peke yangu kwa sasa hii, maana shemeji yako kidogo ametoka kiasi hivi.
Sasa
Usikae chini, usikae chini.
We, watu wanakaa chini kule kwetu. Unaona mkeka nini? Mimi nimeweza kukaa nyumbani hivi.
Sipendi ndugu yangu akae chini, panda hapa juu, kaa juu.
Kaa juu wapi sasa? Hapa niko sawa mimi.
Kaa juu. Bakari, sipendi kwa hivyo.
Nakaa nini nini?
Sijapenda ukae chini ndugu yangu, panda hapa juu.
Mimi sijazoea jua mimi. Eh, we.
Hakuchomi hapa, hakuna miba, kaa tu, kaa. Kaa tu.
Ah, jua naenda chini.
Ni ya sponge, ni ya sponge. Mambo ya mjini huko, huko mjini ndugu yangu eh. Mambo ya mjini. Tulia tu hapo, relax, relax. Hapa ni mjini. Feel free.
Mimi sijazoea mambo mimi.
Utazoea. Tuko pamoja hapa. We masaa yote jisikia utakaa hapa na mimi, eh? Kuna shemeji yako atakuja hapa ni kuintroduce kwake. Unasikia?
Sawa, lakini haya mambo mimi sijazoea jua mimi.
Au utazoea tu, utazoea, usijali.
Sijazoea mambo.
Acha mimi niweke mikoba ndani. Mimi nikimaliza hapa ndo akija yeye tu, tutazungumza.
Ah, samahani kaka. Hii nyumba yako inaonekana nzuri sana. Na hii nyumba inaonekana kama ya kifahari. Ulipataje pataje? Maana ulikuwa na maisha magumu sana kule kijijini. Nataka nikuulize kaka. Hii nyumba ni yako kweli? Maana tunakalia vitu vya mattress.
Usijali kaka. Ni muda sio mrefu tumeingia hapa. Kwa sasa wewe pumzika. Hapa ndo nyumbani, acha mimi nichukue mikoba niweke ndani na usijali. Tutaongea zaidi.
Sawa kaka. Utajiri wa kaka unipa wasiwasi mkubwa sana. Ni ghafla kwangu. Hivi aliupataje? Sawa.
Bakari, nashukuru kwa kuamua kuja kuishi na mimi. Maana kuja kuishi na mimi hapa mjini ni bora zaidi kuliko kwa kule kijijini.
Asante kaka. Mimi nafurahi kuwa hapa. Nahisi niko na mawazo sana, lakini itakuwa sawa.
Usijali Bakari. Najua hii nyumba ni mpya kwako na utazoea tu, jisikie tu uko huru.
Ni sawa tu.
Mimi naona kama ni uchovu. Nitakuwa sawa.
Ni sawa basi Bakari, acha mimi nikajipumzishe kule ndani.
Sawa. Sawa. Kwa sasa siwezi lala bila kuoga. Acha niingie bafu nikaoge. Hii ni ndoto tu. Lazima iwe ndoto. Hakuna kitu kama hicho kinaweza tokea katika ulimwengu halisi. Hii ni ndoto. Ingia, mlango uko wazi.
Bakari. Vipi Shem? Umeamkaje? Nimekuja kuangalia kama umeamka salama.
Ndio. Nimeamka salama. Usiku wangu
Uko sawa?
umekuwa kawaida tu.
Kama kuna kitu kinakusumbua, unaweza ongea basi.
Hapana. Mimi nipo sawa. Labda tu ni uchovu. Nitakuwa sawa baada ya muda.
Ah. Basi sawa shemegi. Mimi nipo nje ninashughulika kidogo. We maliza usingizi wako alafu utakuja.
Ni sawa.
Haya.
Juma.
Bosi Sudi, sasa wewe ni tajiri lakini huna nguvu za kutosha. Yaani wewe ni bosi maskini. Nakuhitaji uje tuzungumze huku nyumbani kwangu sasa hivi.
Mimi nachukia umaskini. Nitafanya vyovyote vile ili niwe tajiri, hata kama ni kutoa kafara nyingine.
Habari yako kaka?
Nzuri Bakari, vipi uko sawa?
Nipo sawa. Vipi usiku wako? Umeendaje?
Mimi usiku wangu tu ulikuwa mzuri.
Shemeji, chai tamu kweli.
Naam. Shemegi, sielewa tena mimi ni mtoto wa Kiswahili. Saa lazima tangawizi kiasi. Ndiyo.
Nuru, nilikwambiaje kuelekea uvumbani kwa chai, eh?
Nisamee mume wangu. Niliteleza tu. Na kwa haitajirudia tena.
Hata chai yako ina ladha kabisa, ni hata sinywi kabisa hivi. Bakari! Bakari!